Naam, u hali gani mpendwa mtazamaji wa runinga hii ya Bazika kutoka eneo hili la Kakuma. Ungana nasi leo hii ambako tumekuja kumtembelea mzee mmoja kutoka katika kabila la Wazigua, na leo tutazungumza naye mengi sana zaidi. Nyuma ya pazia kuna mengi, mpendwa mtazamaji. Ilikuwa vipi mzee huyu wale ambao waliweza kuwapigania waweze kumtenga? Najua utapata kufahamu mengi sana zaidi. Langu jina ni Saido Abasi, ukiniita daktari nitaitika, na hii ni Bazika Media. Karibu.
Sawa bwana, basi bana, vipi hali?
Tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tungetembea kidogo. Leo bana tuko block, nadhani kama unajua Kakuma hii ni block 10. Inaitwa block 10, opposite na msikiti wa Masjid sijui gani, Masjid Al-Haram ya.
Naam.
Huu hapa tumekuja ni sehemu ambao anayoishi mzee ambao aliyopambania kabila la Wazigua, ambao ni chifu wao, ni mzee wao, ni ambao ndio alipambania hata hizi mambo na process nini kutoka hapa kwenda nini kwenda Marekani.
Naam.
Lakini cha ajabu bwana Saido, bwana basi ya mzee ametengwa. Mzee ametengwa na kabila lake. Mzee mpaka sasa hivi naenda amepambania mpaka sasa hivi ako hapa Kakuma na amefungiwa, hawezi enda ofisi yoyote yoyote hapa Kakuma. So bwana basi, hilo jambo umelichukuliaje ulivyofikiria nikakwambia kwamba tuende kwa ule mzee, wewe umelichukuliaje kwako?
Nafikiri naam, asante sana Bwana Aweso. Sisi kama wanabazika Media tuko hapa ili kuweza kupata ukweli. Nafikiri tutapata ukweli siku hii ya leo, tuweze kujua ni kitu gani kinachozungumzwa.
Yeah.
Unajua kwamba kuambiwa kuna uongo, lakini kujionea kuna ukweli fulani hapo.
Yeah. Yeah. Ndiyo bwana basi.
Ndio maana siku hii ya leo Bazika Media tuliamua kufika hapa, mimi na wewe, hatua moja, mbili, tatu, tuweze kupata ukweli na tutajua ni kwa nini kabila hili ama miongoni mwa watu fulani waliamua kumtenga huyu mzee na wanapata faida gani sasa, na kwa nini mzee amefungiwa.
Kufika we. Yeah. Tatu. Yeah. Yeah. Yeah.
Pamoja na haya, nafikiri mtazamaji wetu wa runinga ya Bazika bila shaka utaweza kuungana nasi.
Yeah.
Langu jina ni Daktari Saido Abasi nikiwa na mwenzangu.
Langu jina ni Awes Mganga ama unaweza kuipa Awes Teddy, wengine wananiita Awes Teddy. So karibu sana mwana Bazika, mwana familia ya Bazika Media ili uweze kupata uhondo ama uweze kupata historia ya kabila la hawa watu.
Asante.
Asante.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mie kwa zina nitangua Mberwa Muya Mberwa, ni mkulu wa Wazigula, chifu ya Wazigula wosene ambao wemwe Kenya ino. Kwa hiyo kama mwiza kungakunuza isababu ya Somali Bantu ikongire ikongavihi na isiravihi na jero na nimgambireni na isababu inisigaze mie hano nazo na nintendene mbwani jero na nimgambireni mie zoseni. Kwanza nachi mkwenkambi ya Mkuyu swechoseni baada chikalawe kuja Somalia wantu no wagauka mbwani Wazigula woseni wapata chansi yochaita kambi ya Mkuyu ko. Basi ivino chikale nekolawira mama imwenga akuitangwa ai Ahade ni yeye nana maruhani ni yeye achitanga na chiro niaga mambwani mie siona safari na chiro sijonda siona majenda chiro yani. Kwa hiyo nankaunga mbwani sihonyeswa zina ja Mberwa we Mberwa ufose hano wite Kenya hano safari hahana mali achide kupata safari isipokuwa safari ikuhi ikenya.
Kenya.
Basi bahati mzuri kukaula kaula mapesa niyo chalima wakati mwaka uja niyo chalima niyo chapata maharagwe yani 75 80 95 kama hivyo sikosei.
Mwaka gani huo? 95.
Ehe. Basi niyo maharage aje chikalima chikajika mie nadhani hata mie na mzee Malekera na chiha mwenga nkonde zetu na chihakana niyo maharage aje chipatire niyo mie nataga napata nauli ya kwizira Kenya. Nikize Kenya siza utange kwamba kwa wakimbizi wa utange ambao asili yao ni mbwani wa Barawa. Chikala kuja siza na wazana waidi wadodododo yumanga kwitangwa Sumani na yumanga nayo kwitangwa Mkomwa. Basi bahati yedi Salim Guru kuja necha niyo kwa lagala rapsha ila gale yani kwa mpira huko wazana wa Chisomali watunga Ngola mwana Kigiriama. Wakamtunge Ngola mwana uja Kigiriama kagaluka mbwani kafa. Wasomali ni wamsumsa mwana wao Nairobi wamkweza ndege wakaita mbwani Mogadishu. Ni Wagiriama wachimala agamba mbwani chaunga mbwani mhalifu unatungire mwanetu mumtene mbwani mumlete. Ishindikika kupatikana huyu mtu. Bahati mzuri ni Wagiriama ni waisoma moto inkambija utange oseni. Wakaisoma moto kila mtu agaluka mbwa shagal bagala
Nimdumulizeni hao kidogo, maana kipindi hicho nachiwazana na hata watu pia na uwazana vi utangia haunkuhe Mombasa.
utangi bara wa Mombasa. Ahe.
Kambi ya Mombasa.
Kambi ya Mombasa.
Sawa, endelea.
Basi bahati yedi niyo kweza permanent secretary for refugees akutangwa Nyamurutu wa Wero niyaga mambwani wa Somali wose ni kambi yao ni kuhi ni Dadaab muya Dadaab. Hase suwa mwenga nako Dadaab kuja nkambi ya Wasomali chilemera kuita kuja kwa Befanen na kwa tumigwa jeshi wa mwenga wakweza na mirugwa mwa magari wa mwenga nao walemera wajificha mwa Magriama wa mwenga nao wasumkira Mombasa wa Giriama jani walongigwa mwenga walavigwa na mirugwa huko kwa Giriama huko kwa mihogo huko niyo mwenga wegalwa wakweza magari kwa nguvu. Basi suwe ni suwe kikundi chingire mwa Mombasa mndani chisumkire Mombasa chikeze Mombasa haja niyo chaungana niyo chagaluka mbwani chidondolezana wakati ule nauli na ni 500 500 mpaka Nairobi. Niyo chadondolezana mapesa niyo chapata mbwani mabasi matatu chimemeza mabasi matatu viti vake 65 65 mabasi matatu. Niyo wafosa kuja mie nena kwa chachiti asigaire kunyuma ni mie na we yangu ni viongozi we yangu na chesigaira waja wafosa weza kuhi Mombasa waga mambwani kasereni he office ya UNHCR mkasere aho basi na swagama ka mwage haja he office ya UNHCR mie na mineza bahati yedi chikabule Mombasa wakabule Nairobi minami mtondo sikura gari mina we yangu niyo cheza chikeza chiza wakati wa saa 7 saa 8 mwe Nairobi mndani na itakuwa ofisi ya UNHCR nkakubula kuja nabwira kuongezeka na kuna wetu wazana mame wano na mwe Nairobi mndani uongezeka nao weza kutanganyikana na wahi no chagaluka ni hisabu ya mabasi mfungati. Baada chizire Mombasa mabasi matatu maneza kuongezeka kuhi mwe Nairobi chalavigwa Nairobi kuja no chikeza mwe Nairobi mndani he ofisi ya UNHCR agamba lavani sagulani viongozi ili tuhajodhe nao kundani kukumbe foneni nengira mie na wanne wa mbefone ano wazana mame chingira kuna
95 hiyo hiyo. 95 hiyo hiyo.
Chikengira kundani na wazana mame hamwenga wo Kiswahili hawadahire na hoyangu mbani mie waja wakalonga na mie ni waturjumane kaidi. Basi uja waja ni waniga mambani basi sochanga chilonge na weye we na utenembani wagambire watu wao nagamba ni vedi wagamba sochanga muye Dadaab na chingwe chimkweze na magari mwite Dadaab chagamba Dadaab swa chitemala neva mkachunga chigale ni Kakuma hivyo kikiri kikiri atanambwani watogola UNHCR atogola chagambwa mbwani haigarukani standby luvi mtondo na mletere magari mabasi ya kuita kuikakuma chagamba sawa umtondo kucha mabasi yasafigwa ofisi ya UNHCR haja chikweza mabasi achiletigwa kuno Kakuma chiza kuserezwa hai chikeze hano nechambwira kiongozi yumwenga akwitangwa Hassan Muya Mberwa ye ambayo ni kaka yangu
Nimdumulizeni hao kidogo hivyo mkaletwa mkeza UNHCR kamswa na ofisi ya Nairobi na mkatumia msolwa kama wahi wa Somali ama ya kwa kabila msolwa kama kabila gani wa Somali?
kama kimbizi wa Somalia kikimbizi wa Somali wakimbizi hachina tukugauka mbwani Somali banto hina tukugauka mambuli yake chikama mbwani chwa Somali wakimbizi wa Kisomali
Wakimbizi wa Somalia sivyo? Kwa hiyo mwatumia wa Somali.